Asubuhi ya leo. Majina yangu ni Pastor Wachira. Jina la Bwana lipewe sifa. Na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Nanyenyekea mbele zenyu na mbele za Bwana ni kipa, kwa sababu ya nafasi hii Bwana amenipatia. Naomba tushukuru kwa sababu ya neno. Baba wetu wa mbinguni, unaponena dunia inanyamaza kimya. Unaponena hakuna mwingine anaongea ukinena, kwa sababu sauti yako ndiyo final. Toba Bwana ukanena katika ibada hii. Roho wa Bwana, ni wewe tuliwashiwa kama msaada, ni wewe tuliwashiwa kama mwalimu, ni wewe tuliashiwa kama comforter. Dhihirisha hayo yote katika ibada hii. Ukiinua moyo ambao umeingia ukiwa chini, ukiponya moyo wenye uko na vidonda, na ukidhihirisha neno la Mungu kuwa kweli katika jina la Yesu. Twajiweka chini yako Roho wa Bwana, tukiomba ukatuhudumie na njia kuu, na ili kusudi lako na mapenzi yako yakaweze kutimia. Najifisha katika damu ya Yesu na naomba kusudi lako na mapenzi yako ikatimie. Tuko miguuni mwako Kristo, nena nasi na ili tukayajue mapenzi ya Bwana. Zaidi ya kile nimetayarisha, Roho wa Bwana, naomba ukanene zaidi, ili Bwana jina lako likatukuzwe na likainuliwe. Tumekataa mawazo yote ya kutangatanga katika ibada, na ninaomba Bwana, ninapoleta hili neno, mawazo yetu yote ikawe katika neno na ikawe katika ibada, ili Bwana ukatukuzwe na ukainuliwe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini, amen. Bwana Yesu na apewe sifa. Ya, naendelea kufundisha kuhusu kumwabudu Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na mafundisho ambayo nataka kuleta siku ya leo, tunafaa kumwabudu Mungu peke yake. We are supposed to worship God alone. Hallelujah. Kwa sababu ninapoenda kufundisha siku ya leo, nitakuonyesha ya kwamba kuna mambo mengine inaweza chukua nafasi ya kuabudiwa katika maisha yetu. And if we are not careful, kama hatutakuwa waangalifu, tutajikuta katika maisha yetu kuna mambo mengine tunaabudu kuliko tumwabudu Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo ile mafundisho naenda kuleta asubuhi ya leo, naomba ukuwe mwangalifu sana na unifuate neno baada ya neno, maana hii mafundisho itabadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Tuanzie katika kitabu cha Exodus. Exodus 23. Exodus 23 from verse 28 to 30. Nikitaja maandiko, wasomaji wangu tafadhali kwa haraka, tukomboe wakati.
Exodus 23,
28 to 30. 28 to 30.
28 to 30.
God bless you.
And I will send hornets before you, which shall drive out the Hivites and the Canaanites and the Hittites from before you. I will not drive them out from before you in one year, lest the land become desolate, and the beasts of the field become too numerous for you. Little by little, I will drive them out from before you, until you have increased and you inherit the land.
God bless you. God bless you. Ningeomba ushikanishe na Deuteronomy 9 verse number 3.
Deuteronomy 9, number 3. Therefore, understand today that the Lord your God is he who goes over before you as a consuming fire. He will destroy them And bring them down before you. So you shall drive them out and destroy them quickly, as the Lord has said to you.
God bless you. Nataka tuangalie hiyo maandiko mawili inakaa contradicting each other. In the book of Exodus 23:28 to 30, anasema nitawaondoa pole pole. When we come in the book of Deuteronomy 9 verse 3, inasema nitawaondoa kwa haraka. Sijui kama umejiuliza kwa nini Mungu anasema hivyo. Hiyo ndio mafundisho yangu siku ya leo. Turudi katika kitabu cha Exodus 20, 23 from verse number 28. Uwe hapo ninapoendelea. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Bwana anawaambia ya kwamba mahali ninawapeleka ama katika shamba ambao ninawapeleka, sitafukuza wenyeji kwa haraka, sitawafukuza kwa mwaka moja, nitawachukua muda ili the beast sisiweze kutake over mpaka mtakapoongezeka. Nataka unisikize vizuri sana. Kulingana na hiyo maandiko ambayo ni Exodus 23:28 to 30, Bwana hasemi shida ni wenyeji. Bwana hasemi shida ni ati ni wenyeji, ati wako na nguvu, ati inhabitant, ati wako na nguvu sana kwa Mungu. Hapana. Mungu hataji kwa hiyo maandiko ati ya kwamba kile kitamzuilia ati ni ya kwamba wako na nguvu. Kuna mahali nasikia wakitaja kitu kama hiyo? Hapana. God is not the problem. Land is not the problem. Inhabitant wa hiyo land is not problem as God is concerned. Who is the problem? Biblia inasema ya kwamba sitawaondoa kwa haraka mpaka muongezeke. Kuna mambo unaaminia Mungu na ukweli ni ya kwamba ibada ya leo ukitoka ule mlango Mungu ana uwezo wa kukupatia. But the fashion ambao uko nayo saa hii haiwezi beba hiyo neema. Siku ya leo nataka tuende na nyinyi polepole, maana Mungu atawasaidia after this service. Bwana hakuna mahali Mungu anataja ati ya kwamba kuna majitu. Kwa Mungu majitu haihesabiki. Anasema hiyo siku hiyo ishi naweza wapatia, but until muongezeke. Wapendwa, capacity yako itahinda the grace ambayo Mungu anataka kuoperate nayo juu ya maisha yako. Maana Bwana anasema nikiwapatia kwa haraka, the beast will increase. Beast sitakuwa zimejaa. Naomba unisikize. Kila mmoja hapa, mimi na wewe, tuko na kitu kinaitwa beast in us. And until tuongezeke, the beast in you ndio inaweza take advantage ukiinuliwa kabla neema iinuke ndani yako.
Hallelujah.
Bwana anataka kwanza ukuwe na capacity, uongezeke. Maana usipo, hebu sikiza, rudia hiyo maandiko tena. Hebu rudia hiyo maandiko tena. Kama again.
23, 28 to 30.
Exodus 23:28 to 30. And I will send hornets before you, which shall drive the Hivite, the Canaanite, the Hittite from before you. I will not drive them out from before you in one year, lest the land becomes desolate, and the beast of the field becomes too numerous for you. Little by little, I will drive them out from before you, until you have increased.
God bless you. Underline that word. Until Until God is speaking to you.
You have increased. You have increased.
There are levels. Kuna viwango na ni kweli unaomba ufikishwe. Lakini Bwana anasema until. Bwana asemi ati majitu inaweza mzuilia. Kulingana na mbingu, majitu kuwa clear ni one thing, ni kitu rahisi sana. Haleluya. Na ndiposa nimesoma maandiko mawili na kaa kucontradict each other. Ukiangalia Deuteronomy 9:3 anasema nitawaondoa kwa haraka. Kwa sababu Mungu akiangalia hawa watu, hawa ni wale wale watu tu walikuwa wanaongea nao katika Exodus. Akiwaangalia katika Deuteronomy ameona wameanza kuinuka capacity. Ni wewe naongea na wewe. Ikianza kukua ya kwamba sio lazima pastor akutafute na simu. Sasa utajua umeanza kufika kiwango cha kupokea urithi. Kama wakati huu tulikuwa na maombi nilisema sitapigia watu simu. Nianze kuona kama mumeanza kuinuka capacity ya kujua kumtafuta Mungu. Because sio vizuri, sio vizuri kweli kweli kabisa. Ati unangoja simu ya pastor ili ukuje ibada. Ati unangoja simu ya pastor ati hapana. That's no maturity. Ni lazima tuongezeke, tujue tunafaa kumtafuta Mungu. Ni lazima tuongezeke, tujue tunafaa kukaa katika uwepo wa Bwana. My God. Jina la Bwana lipewe sifa. Oh, tawaambiaje sasa? Ninawalilia nione mkienda mbali. Kilio cha moyo wangu hata wakati mnaona nikiwafuata, kwa sababu kuna mahali nataka ufike. Lakini kama utaongezeka ndani yako, hutahitaji kusukumwa na yeyote. Utasimama na miguu yako na utajua nafasi yako. Sasa Bwana anawaambia hivi, saa hii nikiondoa hawa watu, hii mashamba haitawasaidia, itageuka kuwa mzigo. Ni Bwana anaongea na wewe, Bwana anaongea na mtu. Kuna baraka saa hii ukipokea, utapoteza huyo mume wako, maana hajakomaa kupokea millions. Haya hamjui, pengine uko na mume mzuri saa hii sana, ambapo hamna nini? Na wewe unaomba kwanza mubarikiwe, sasa akaekae hivyo. Na ndukorwo ni muthuri. Wamama mupo? Halo? Wamama eh? Basi, hiyo ni neno. Kuna mtu saa hii akipata millions of money ataanza kujua bishi zote za Kenya na za nje ya Kenya ziko wapi. Sisemi kwenda bishi ni vibaya. Halo, sio vibaya, lakini ukiwa umefanya nini? Umekomaa. Kuna mtu saa hii akiinuliwa, kuna jisho ingine itafunguka. Halo? Na Bwana akikuangalia anaona hujakomaa. Kanisa, the issue here sio kwanza kuombea baraka. The issue here ni kuongeza capacity ya kuhandle the weight ya baraka ambao Bwana anaenda kuachilia. Wapendwa, can I tell you the truth? The blessings come with the weight. Tuliona kama akina Ruto wakiwa huku kwa barabara wakati wa election wakituomba kula kula kula. But sasa mamlaka ni mupo. Mamlaka inakuja na responsibility. Mamlaka inakuja na kazi. Wapendwa, kuna vitu tunaomba hapa, lakini zikishaasiliwa kuna majukumu inafuatana na zile baraka. So kama ya kwamba haukuwa na stamina kuliko baraka ikuwe baraka kwako, the beast ndio zinaongezeka. Na kwa maana Mungu anapenda wana wa Israeli sana, anawaambia ya kwamba ningewainua.
Vitu kabla Mungu akuinue, ili sifa zibaki zake, anahakikisha can you unaweza serve katika hii kiwango na ubaki mnyenyekevu mbele zake. Haleluya, haleluya. Unaweza serve katika hii kiwango shamega shash na ubaki kuwa unafunga na unaomba na unamtafuta Mungu. Unaweza serve kiwango ati Bwana amekuinua kiwango kikubwa na bado ubaki kuwa ya kwamba Kristo amebaki kuwa Mungu. So anawaambia the fashion you are in haiwezi handle the blessing at this time. Shamba ni yenyu ndio, shamba ni yenyu ndio, hiyo nafasi already ni yako ndio, but wakati huu hapana. Maana neno la Bwana linasema nini katika kitabu cha 1 Corinthians 15:50? 1 Corinthians 15:50.
1 Corinthians 15:50. Now this I say, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God.
God bless you. God bless you. Flesh and blood. Carnality in you. Carnality in me. It will hinder the inheritance ambayo Mungu anataka inikujie. Bwana anisaidie. Bwana akusaidie. Flesh and blood. Already urithi upo. Biblia haisemi kuna urithi unatafutwa hapo, already upo. But fashion ya blood and flesh. Jina la Bwana lipewe sifa. Haiwezi rithi, haiwezi rithi. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. In the book of Galatians 4 verse 1 and 2 inasema nini? As long as the hair, as long as yule mtoto anafaa kurithi ni mtoto, hizo vitu zinaaminiagwa advocate, zinaaminiwa mtu wa kumshikia. Kwa sababu gani? Hajakomaa. Wapendwa kanisa, situkomae kwa haraka, situkomae kwa haraka. Si Mungu aone ya kwamba hata akupeleke kiwango gani, hautaabudu hizo pesa. Hata ufike kiwango gani, atabaki kuwa Mungu. Haleluya. Katika the commandment of God inasema ya kwamba you should not worship any other God. Kile kinasumbua Mungu sana nikikufikisha hii kiwango, bado utabaki kuniabudu, bado utabaki kuniabudu, ama utaanza kuabudu hizo vitu. Wapendwa, hapa ndio wanaambiwa na Mungu, ile kiwango mpo, siwezi wapatia kwa saa hii, siwezi wapatia kwa saa hii. Hebu imagine hapa kanisani tuko kategori mbili. Kuna watu wako Deuteronomy 9:3 na kuna wengine hapa ninahubiria mko Exodus 23:28. Kuna wale Mungu anasema nitawapatia hapa saa hii ninahubiri, lakini kuna wale Mungu anasema kwa wakati huu hapana. So kama unataka baraka za Mungu zikujie kwa haraka, anzia kujitengeneza. Anzia jua ya kwamba shida ni wewe. Jua ya kwamba shida sio Mungu, shida ni wewe. Bwana Yesu apewe sifa. 1 Corinthians 3 verse 2 and 3 and 3. 1 Corinthians
Corinthians 2,
3 and 2. 2 and 3.
2 and 3.
Sorry, 3, 3, sorry. 3, 2 and 3.
1 Corinthians 3, 2 and 3. I fed you with milk and not with solid food, for until now you are not able to receive it, and even now you are still not able. For you are still carnal. For where there are envy, strife, and divisions among you, are you not carnal and behaving like mere men?
God bless you. Paul anasema kanisa, urithi wa Mungu uko tayari, but you are still carnal. And a carnal mind cannot receive the blessings of God. Carnality. Bwana Yesu apewe sifa. Paul anaambia kanisa, ninawapatia maziwa, sio mkate hakuna, sio nyama hakuna, lakini kiwango kile uko ndani yake hakikuruhusu kudili na mifupa. Bwana Yesu apewe sifa. Can God help us to crucify carnality? Carnality will hinder you to be blessed. Carnality itakuzuilia kubarikiwa. Carnality itakuzuilia kupokea neema ya Bwana. Carnality itakuzuilia. Hebu sikia vile wanaambiwa, mnafikiria tu kama carnal mind. Carnal, watu wa kawaida. Otherwise carnality is not sin by itself, but ni kuwa na ule ukawaida. Maana watu wa kawaida ni kufikiria tu kama mwanadamu wa kawaida tu. Unajua sisi tunafanyika tuko na six sense. Mtu wa kawaida ako na five sense. Maana tuko na sense ingine inaitwa ya discernment ambayo inapeanwa na Roho Mtakatifu, ambao dunia haina. Na wewe uko na advantage juu yao because you can quickly discern the things of God. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa ndio neno la Bwana linatuhimiza kanisa, can we crucify carnality? Na unasikia hata anajaribu kutaja mambo mengine, jealousy, envy, bitterness, anger, strife. Hii yote ni mazao ya mwili na iko kanisani. Wapendwa, kama utataka kuona mwenzako akiinuliwa, kama utataka kuona mwingine akibarikiwa, jina la Bwana lipewe sifa. Unajifungia baraka zako. Na kama hatutaweza kucrucify hiyo mazao ya mwili, itasuilia speed anointing katika maisha yetu, itasuilia tupate kibali, itasuilia tupate neema, itasuilia tupate kuinuliwa. Na so siku ya leo nimetumwa na ujumbe tuweze kucrucify carnality ili tuweze kuingia katika roho. Haleluya. Nataka niongee tu mambo kadhaa ambao ni ya carnal mind. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa unatawaliwa na mwili, kuna vitu vitatu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna vitu vitatu ukiwa unatawaliwa na mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuta ya kwamba ukiwa unatawaliwa na mwili, kitu cha kwanza unakuta ya kwamba uko na kitu kinaitwa the love of money. Bible says the love of money is the fruit of all evil. Sio pesa mbaya, lakini upendo wa pesa ndio unazaa dhambi zote. Hiyo ni kitu moja cha kuonyesha unakontroliwa na mwili. Kitu kingine cha kuonyesha unakontroliwa na mwili, sex. Bwana Yesu apewe sifa. You cannot control yourself. You don't have self control. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa kwa pesa, kwanza nirudi kwa hii ya pesa, unakuta ya kwamba unadhamini pesa kuliko Mungu. Wapendwa, unaona hapa vile tuliko hapa kanisani, pesa siwekwe hapa na Mungu awekwe hapa. Haleluya. Sitaki nikutaje ama nitaje mtu hapa, but nataka nikuhakikishie 99% ama 90% itafuata ile. Na sisemi nje. The love of money. The love of money. Kuna mambo itakuonyesha kweli haujakomaa katika Mungu. Kuna mambo itakuonyesha kweli haujakomaa katika Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu mwenyewe akasema, imani yenu isipopita ya Mafarisayo, hata kuurithi ufalme wa Mungu itakuwa ni nini? Sio mimi nilisema, ni Yesu. Wapendwa, watoto wa mama mdogo wakiamua ni kwenda wakati wa ibada yao kufuga milango, hata kama inaingiza milioni za pesa, sio shida. Tembea hapa Eastleigh, utajua kile ninakwambia, utawaona. Na unasikia wewe ni ngumu sana ufuge mlango wako ati kuna ibada. Sitaki ni kujudge, lakini nataka tu ujiangalie kulingana na wewe Mungu na pesa ni nini, ina make sense. Wapendwa, upendo wa Mungu kanisa lazima uweze kuongezeka. Lazima Bwana atufanyie kazi. Oh my God. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima dhamana ya Mungu irudi katika mioyo yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Watu kutokomaa kiroho, unakuta mtu hajakomaa. Na ukiona mtu hajakomaa kiroho, nikitaka kukujua haujakomaa. Mkristo mwenye amekomaa hata ukimkanya kitu anasikia. Mkristo mwenye hajakomaa ukimkanya kitu anakaa kama mtoto. Hebu onyesha mwenye ako karibu na wewe hivi. Muulize yeye ako pande gani. Maana Biblia inasema vizuri sana, Mungu anakanya mwenye anapenda. Kwa hivyo katika ufalme wa Mungu kuna kukanywa. Na kama hauko tayari kukanywa, you are not fit for the kingdom of God. Na kama sikukanyi, elewa basi wewe ni shokora, sio mwana. Maana kweli tuongee ukweli, ukikuta mtoto wa barabarani na ni mtoto kama wako, utaweza kumkanya kweli? Hautaweza, maana hata una dhoro ama inaitwaje moral authority. Si ni ukweli? Lakini kuna mambo ukiona yule mtoto wa barabarani akifanya, hautaruhusu mtoto wako afanye. Na mtoto wako utamshuna. Elewa, ninapokukanya ninataka nikurejeshe. Ninapokukanya ninataka utokezee vizuri. Uko kanisani na unataka kufanya mambo your fashion, unataka kufanya mambo kivyako na hutaki kuambiwa, ukiambiwa unafura. Nataka nikwambie, hiyo ni pathi yenye inashukuagwa na watu wenye promises za Mungu hazitimii kwa haraka. Kama unataka promises za Mungu zitimie kwa maisha yako kwa haraka, mwambie Bwana, nikanyage mara mingi ili nifanyike kile unataka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati Mungu aliona hawa na Waisraeli hawajakomaa, akawaambia hapana, maana sitaki kuwaruhusu. Haleluya. Kile nitafanya, I will withhold promises. Kutokomaa kwetu kwa haraka, elewa ya kwamba kutafanya tu tukae maisha ya kufanya nini? Ya kusunguka. Mungu akigojea angara, maana hataki kutupoteza. Mungu anatupenda sana. But elewa ya kwamba, hebu imagine utazunguka hiyo kiwango mpaka lini? Si jameni, mimi nikue kwa haraka. Si ujiombee ukomae kwa haraka ili Mungu aanzie kukuaminia viwango vikubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Nikiwa hapa kwa pesa, nikiwa tu hapa kwa pesa, wapendwa, naomba unisikize. Sacrifice. Sacrifice. Wasuku wenye walituletea ibada hapa Kenya, na sio Kenya, missionary mahali walipeleka nje ya taifa. They sacrifice a lot ili injili ifike. Kweli ama sio kweli? Ni sisi tu tunataka tulipokea injili na hatutaki tugharimu enene. Nataka nikwambie ukweli mbele za Mungu, injili inagharimu. Haleluya. Yesu mwenyewe alisema nini? Kama unataka kunifuata, haleluya, chukua msalaba wako mwenyewe na ufanye nini? Naomba munisikize kanisa. If the gospel you are preaching does not No wonder saa hii mnaona mataifa yao inanawiri. No wonder saa hii dola mnaona iko mbele. Sio wale wako kizazi hiko hisho, hapana. Ni mababa wenye walitoa injili iletwe. Wapendwa, hili injili ifike Afrika. Waliuawa, hawakupenda maisha yao. Sijui saa hii ni wangapi hapa. Ninaweza waambia wasee kadhaa ninawatuma Sudan, watakubali. Kuna ile atanipigia simu aniambie, "Pastor, halo, nitafutie mahali pengine," kwa sababu anajua mahala pale kuna insecurity. But if we love God, lazima tufike kiwango cha kutaka maisha yetu, kutotaka maisha yetu kuliko kumtaka Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Injili kuenda kuihubiri ni bure, lakini kuipeleka sio bure. Hapo tukubaliane. Haleluya, haleluya. Kufikisha injili mahali sio bure. Hata hii shobo ninatumia saa hii iko na betri, iko hapa na sio bure. Haleluya. So what am I telling you? Ili injili iende mbele na kazi ya Bwana iende mbele, kuna watu watagharimika ili hiyo kazi iende mbele. Na wale watagharimika ni wale wanajua kitu kinaitwa sacrifice. What is sacrifice? Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwa pasta wenyu ambao niko mbele wenyu, Bwana Yesu apewe sifa. Hata mimi sijiweki kando, niko hapo. Sivai nihubiri maji na nikunywe nini? Divai. When I'm talking about sacrifice, I must sacrifice for this work. Can I tell you why I do sacrifice for this work? Leo ujue kama haujui. Biblia inasema wale wataendea, watapitia kuhusu crucifixion na mimi pia watapitia katika utukufu pamoja na nani? Wale watapitia kusulubishwa pamoja na mimi, Yesu alisema baadaye watapita katika utukufu pamoja na nani? Yesu hakuishi msalabani miaka yote. Saa hii ako kitini cha kulia cha Baba na ako na mamlaka, na ni katika jina lake mambo makubwa yanatendeka, ni katika jina lake magonjwa inapona. Yaani sasa ako level ingine. Wapendwa, ili Bwana abadilishe viwango zetu. Wapendwa, naomba mnisikize, ni vizuri Bwana atusaidie tujue kitu kinaitwa kusacrifice for the work of God. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Praise be to the name of the living God. Wale walileta injili hapa walisacrifice a lot, leave alone money, even their life. Ni wahubiri tu wa siku hizi wenye wanatafuta tu mahali kunono kunono. Injili haiko kuwa hivyo, na tusibadilishe injili. Injili ibaki kuwa ile ile. Kama Bwana atanituma mpaka Turkana, nipeleke injili kule, aliyekutuma atakutengenezea njia. Kama amekutuma mahali kuna vita, ukipeleka injili ya Bwana mahala pale, aliyekutuma atakutengenezea njia. Na hata kama utakufa, you die in the battle. Hello? Si vile hukusikia hiyo wimbo inaimbagwa, ati even if I die, inaendaje hiyo wimbo? I'm a soldier. I'm a soldier. I'm a soldier. I'm a soldier in the army of the Lord. Hiyo wimbo kuna chorus ingine inasema nini? If I die, let me die. If I live, let me live. Sikiza hapa. Wapendwa, walioleta injili hapa hawakupenda mpaka maisha yao. Yesu mwenyewe mwenye alizaa kanisa hakupenda maisha yake. Wapendwa, naomba mnisikize. Injili hii tunahubiri na injili hii tunawahubiria, nataka niwaambie ukweli, injili inagharimu, na utakapogharimika, sasa na kuongelesha individual, utakapogharimika kwa Kuna maisha ya kiwango ingine, lakini kabla ufike hiyo kiwango ingine umegharimika nini? Halo? Unaweza niambia pastor, sina kitu naweza simama nayo kazi ya Bwana. Umekuja, unafaa hata ukuje uoshe hii madhabahu. Uonyeshe Mungu ningekuwa na kitu ningetoa. Lakini kwa sababu sina, let me give my sacrifice ya kuosha. Let me give my sacrifice ya kupanguza hii kiti. Wapendwa, nataka niwaambie, hata mwenye alihubiri hapa asubuhi, hakuna mtu hana kitu cha kumtolea Bwana. Maana kwanza Mungu anasema tujitoe wenyewe. Kile kinafanya muone dola ikiwa mbele mpaka wa leo ni kwa sababu kuna watu walilipa gharama sana, ile taifa ikabarikiwa. Saa hii tu mnataka tu, watu wengine wanataka tu kuambiwa ya kwamba utaendesha gari, utaendesha Prado, utaendesha nini, lakini swali ni ya kwamba umegharimika kiwango gani kwa kazi ya Bwana? Ni gharama gani umelipa? Biblia inasema wakati wa kupanda ukuwagi mzuri, unakuwa kujifunga wapi? Kujifunga wapi? Na Biblia inasema ina watu wanapataga na nini? Na machozi. Lakini wanafuna na kelele za nini? Za shangwe. Wapendwa, naomba mnisikize. Injili inagharimu. Injili inagharimu. Na jinsi utakavyogharimika, nawe elewa ya kwamba Bwana anapokuja kuinua utaenda another level. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu moja ninasemaga nikifanya kazi ya Mungu, ninajua hata kama kuna vitu zangu nimesimamisha, kwanza nisimamishe ya Mungu. Mimi najua nikimaliza kumjengea Mungu, Biblia inasema Solomoni alimjengea na yake akamaliza. Kwa hivyo siliandamana. Hamjanipata? Biblia inasema Solomoni alipomaliza kujengea Mungu nyumba na yake akamaliza. Ni kumaanisha God is not the user of men. As you sacrifice for the work of God, he will see you through. Wapendwa, kile kinaleta shida ni ya kwamba ni kwa sababu ya kutokomaa. Kutokomaa ndio kunafanya tuone kama tunasaidia Bwana. Hatumsaidii Bwana. Tukifanya kazi ya Mungu, sisi ndio tutasaidika, maana tutapokea urithi wetu. Maana urithi tunaambiwa upo, but fashion ambayo tuko nayo haiwezi pokea urithi. Kuna kiwango cha fedha Mungu anataka kukupeleka, kuna kiwango cha finances Mungu anataka kukupeleka, kuna kiwango kingine Bwana anataka kukuinua, lakini anaona. Imagine saa hii kwa kutokomaa kwako, kuna mtu hapa na hana saa hii, akisikia mtu fulani ametoa kitu fulani anasema hey, ni ndingĩaruta ta icio na ndari. Kwanza tuelewe hapa kwanza kabisa. Huyo mtu unafikiria Mungu anaweza mbariki? Hana. Lakini anaumia na zile zitatolewa na mwingine na hana saa hii. Na uniambie huyo mtu anaomba Mungu ambariki. Na saa hii kile kinatolewa na mwingine kinamuuma. Ni kuonyesha the fashion that you are in. Hiyo kiwango uko ndani yake hakijakomaa. Maana Bwana anataka akinibariki ajue ananiaminia ufalme wake. Unajua Biblia inasema kuna mambo Mungu atakuja kufanya, atatumia mwanadamu. Na Bwana akiona mimi ni mwaminifu, ataniaminia pesa za ufalme wake. Uzuri ni ya kwamba nikiaminiwa za ufalme wake, pale katikati hata mimi nitainuka. Haleluya! Gusa tu mtu mwambie tu, mpige tu high five umwambie, si mpige tu kwa high five nikwambie utamwambia nini. Ukiniona hiyo kiwango kingine, jua nilipanda. Mu-encourage mwambie tupande pamoja. God bless you. Nikiwaambia hivyo najua kile ninawaambia. Najua kile ninawaambia. Mimi najua kiwango ambacho Mungu ananipeleka. I don't doubt. Nami ninajua kiwango ambacho nina sacrifice kwa sababu ya hii madhabahu. I know the level. Mi kufunga akaunti kwa sababu ya kazi ya Mungu sio ya big deal. Siongei wewe, sikwambii ukafunge yako. Gusa mtu mwambie pastor hajasema wewe. Tafadhali ili asiniangalie vibaya.
Mwambie pastor hajasema wewe. But to me, kufunga account nisimame na kazi ya Bwana is not a big deal. But let me tell you, ndingĩruta wĩra ũyũ ũguo Ngai akanjonora. Nimeongea na Kilatini. Nimesema huwezi fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, Mungu akuje kukuaibisha, sio Mungu. Huenda hata kama kuna mambo mimi sitafuna, watoto wangu watakuja kuvuna. So I'm not in kingdom to benefit myself. I'm in kingdom to benefit God. Na Mungu kazi yake ikisimama, nataka nikuhakikishie I will benefit them. Kwa maana neno la Bwana ni la ukweli. He is not a user of men. Kama tutajua kitu kinaitwa kusacrifice for the work of God, naye Bwana urithi wa fedha ambao ako nayo ataanza kutuaminia. Maana kama vile tumetoka kusoma hiyo maandiko, tunasikia urithi upo, lakini kile kinastua Mungu unakuja kwa mikono ya nani? Urithi uko, kile Mungu anauliza, huo urithi unakuja kwa mikono ya nani? Pesa za ufalme ziko. Hebu kumbuka wakati Hana alilia kwa madhabahu, akaweka hitaji ya Mungu mbele. Alirudi kupata watoto wangapi baadaye? Wengi. Sijui ni sita. I think alirudi kupata wengine sita baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni wakati aliweka Mungu mbele, akasema God bless me, na utakaponipa mwana nitamrejesha kwa nyumba yako. Hebu imagine huyo mama akiahidi Mungu mwana, hakuwa anajua kama atapata huyo mmoja na hatapata mwingine. Halo, maana hakumwambia Mungu nitakuletea mtoto wa saba ama wa nne. Alimwambia wa nini? Alimwambia wa nini? Halo? Halo? Wapendwa, si Mungu atusaidie. Wakati Mungu aliona fashion ya moyo wa Hana, akaanza kumbariki. Kwa maana baraka haikuwa shida, alikuwa anatengeneza Hana. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, dress zingine mnaona katika maisha yetu ni Mungu anatutengeneza. Wakati atakuwa dhuru na kututengeneza, baraka zitakuja right, left and center. Oh my God, na hatutasiabudu. Atabaki kuwa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hii kazi itaenda kwa haraka. Jehova atabaki kuwa Mungu. Praise be to the name of the living God. Naye akiona uaminifu wetu, wapendwa, kuinuliwa haitakuwa kitu kikubwa. Kubarikiwa haitakuwa kitu kikubwa. Na hapo ndio anasema ya kwamba ule mji upo, lakini kile Mungu anataka kwanza kutengeneza ni fashion ya mioyo ya hawa watu. Kile Bwana anataka kunitengeneza na anataka kukutengeneza ni fashion ya moyo wako. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. The book of 1 Samuel 2 verse number 30 to 32. Tunaangalia zile vitu Mungu hawezi amini zinaitwa lust of flesh. Na tumeona ya kwanza ni pesa. Sasa nataka tuone hii ingine ya pili.
1 Samuel 2, 32, 30 to 32.
30 to 32.
Therefore the Lord God of Israel says, I said indeed that your house and the house of your father would walk before me forever. But now the Lord says, Far, far be it from me, for those who honor me, I will honor and I will honor.
Rudia hapo. For those who honor me, I will honor them.
Far be it from me, for those who honor me, I will honor.
Wale wanamheshimu Mungu anawaheshimu.
And those who despise me shall be lightly esteemed. Behold, the days are coming that I will cut off your arm and the arm of your father's house, so that there will not be an old man in your house. And you will see an enemy in my dwelling place, despite all the good which God does for Israel.
And there shall be not be an old man in your house forever.
God bless you. Sikiza hapa. Kile kilifanya Mungu akate ukuhani wa Eli is the sin of sexual immorality. Mungu hawezi kubali ati ya kwamba anakopoa watu kule nje wakifanya usherati, lakini wakuje hapa kanisani waendelee na usherati ndani. Mungu hawezi kubali hivyo. Biblia inasema watoto wa Eli wakawa wanafanya zile tabia ambazo zilikuwa shukisho mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema Bwana akakasirika, na alipokasirika akakata ule mzizi. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Na lust of flesh, wakati mtu hawezi control tamaa za mwili wake, wakati mtu hana mipaka, kama hauna mipaka, elewa ya kwamba utajiletea mapigo mbele za Bwana. Heshimu mwili wako, mwili wako ni hekalu ya Bwana. Biblia inasema nitapeleka mwili katika nini? Nyumba ya nini? Ya harlot. Our bodies are the temples of the Holy. Kwa hivyo kama kuna kitu kitasuiria Bwana afanye promises zake zitimie katika maisha yetu, it is the sin of sexual immorality. Bwana Yesu apewe sifa. We must honor God with our body. Lazima tuishi maisha matakatifu kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Na mkiishi maisha matakatifu, mtaona uaminifu wa Bwana. If you don't honor God with your body, sacrifice ya kwanza ile Mungu anaangalia sio ile pesa umeleta hapa. Sacrifice ya kwanza ile Mungu anaangalia sio ile, si leo tuko na fundraising ya kanisa, sio ile pesa ya kanisa utaleta hapa. Romans 12 verse 1 and 2. Offer your body as a living sacrifice. Tutoe mili yetu kama dhabihu iliyo takatifu mbele za Bwana. Kanisa, tuishi maisha matakatifu. Kanisa, tuishi maisha ya kumpendeza Bwana. Na by so doing, urithi wa Bwana hautasuiliwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Lust of flesh. Lust of flesh. Kitu ingine hauwezi funga. Hauwezi funga. Ati ukiambiwa na mtu ufast, hauwezi funga. Hii tumbo inakuitisha kila siku. Lust of flesh. Hatuwezi funga. Wapendwa, kuna kiwango hautafika bila maombi ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna urithi Mungu hata kuaminia bila kufunga na kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Elewa ya kwamba Yesu mwenyewe akasema kuna mapepo mengine haiendi bila kufunga na nini? Kuna mapepo mengine haitaenda bila kufunga na nini? Kwa hivyo kuna mambo yameshikilia baraka yako katika ulimwengu wa kiroho. Na hiyo mambo tunaishinda nguvu kupitia kwa kufunga na kuomba. Hiyo mambo tunaishinda nguvu kupitia kwa kufunga na kuomba. Kwa hivyo kama hautafunga na hautaomba, ni kumaanisha kuna urithi wako hautawahi pata. Ndio ulikuwa wako, lakini kwa sababu uliabudu tumbo yako sana, uliabudu chakula sana. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Thank God for my bishop. Akiona umeanza kutoa tumbo sana, anakuuliza, siku hizi wewe unafunga wewe? Haleluya. Thank God. Sijui hata kama mimi nitakuwa nawaangalia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Arnold, sijui kama mtaniruhusu niwe nikiangalia tu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Bishop wangu nikienda kwake na hata mapasta wengine anakwambia wewe kwanza uende dry. Hiyo tumbo siitaki hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Thank God kuwa na mtu mwenye anakushawishi kumtafuta Mungu. Lakini watu wengi hawataki kutembea na watu wenye wanaambia ukweli. Haleluya. Mimi hata nashukuru Mungu nitafuta bishop mwenye ananiambiaga ukweli wote. Haleluya. Amani na iliweka hata niona. Bwana Yesu apewe sifa.
But mi nataka huyo mwenye hanikanyangishi chini, maana nataka nifike mbinguni, maana nataka nimuone Mungu. Lakini kanisa ya leo nataka kupakwa mafuta. Nafanya dhambi, nataka kupakwa mafuta. Nafanya mambo ambayo sio mazuri, nataka kupakwa mafuta. Nataka nikwambie mbele za Mungu, tusipo crucify this work of flesh, kuna baraka zitabaki kuwa historia katika maisha yako na zilikuwa zako. Simama na miguu yako. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Si Bwana na aongezeke. Ati aone ya kwamba hata akinibariki kiwango gani atabaki kuwa Mungu. Ati aone ya kwamba hata akiniinua kiwango gani atabaki kuwa Mungu. Ati aone ya kwamba nitabaki kuwa mwaminifu na kila level Mungu unanipeleka. Maana kile kinasumbua Mungu sana sio ati wale wenyeji ati wako kwa huo mji ati ni wakubwa. Mlisikia kama kuna mahali Mungu amewataja? Wapendwa, kile unataka hakuna chochote kinaweza kukuzuilia isipokuwa wewe mwenyewe. Mungu akiona, naomba unisikize hapa kidogo tu kabla upige keyboard. Mungu akiona mtu mwenye ninaweza aminia hiyo baraka ameubika ndani yangu, ameubika ndani yako, Mungu hana problem na kukubariki. Haleluya, haleluya. Mungu akiona yule mtu anaweza hado baraka kiwango hicho unaitisha, ameubika ndani yako, hana shida ya kukubariki. Ninakumbuka Sunday tulimalizia na ya kwamba Bwana naongezeke. Thank you Lord. Nikiomba ya kwamba umwambie Bwana nisaidie. Sijui nikipimwa na kipimo chako natokea wapi. Ningependa uniaminie baraka kwa haraka, lakini naomba unisaidie, naomba unifanyie kazi. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Thank you Holy Spirit of God. Thank you Holy Spirit of God. Thank you Holy Spirit of God. Lilia moyo wako, lilia moyo wako, lilia moyo wako, mwambie Bwana, nifanyie kazi, nifanyie kazi, nifanyie kazi, nifanyie kazi. Labo shekaraboyanda, rema shekaraboyanda, rebo shekaraboyanda. Mwambie Bwana, nifanyie kazi, nifanyike kuwa mtu mwenye unaweza aminia urithi wako katika jina kuu la Yesu. Niupike kile unataka niwe, nifanyike kile unataka nikue katika jina kuu la Yesu. Ondoa kiburi, majivuno, pride, jealousy ndani yangu, all the works of the flesh, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Labo shekaraboyanda, ukiniita nitaenda, nimekubali kufanya kazi yako. Oh my God, my Father, I'm in kingdom to do your will. I'm not here to do my own will. I'm here to do your will, oh God. Nimekubali sauti yako, nimekubali kuitika, nimekubali kufanya mapenzi yako, nimekubali kufanya kusudi lako. Rebo shekarimayanda, rema mama yanda labo sheke rebo yanda, reba baba yanda labo shekarima yande, rema mama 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 mama, rebo shekarima yanda, rebo shekarima yanda. Niupike kile unataka, niupike yule mtu unaweza aminia baraka, niupike yule mtu unaweza amini. Can God trust you? Can God trust you? Mwambie Bwana, nifanye mtu unaweza amini, nifanye mtu unaweza amini. Hebu imagine wewe ukiwa mzazi na unanisikiza saa hii, unajua kuna mtoto wako, as far as money is concerned, huwezi muamini. The same God with our God, the same case with our God. Hata Hata wewe unanisikiza hapa, ukiwa mzazi unajua na umezaa watoto wengi, lakini kuna yule mtoto unasema, as far as money is concerned, I cannot trust this child. Nawe ujue the same case apply to God. Kuna mambo Mungu hawezi kukuaminia. Mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie. Unfaithfulness, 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 even in tithing, unfaithfulness. Tumekosa kuwa waaminifu. Matters to do with the money, in the mighty name of Jesus. Matters to do with the prayer and fasting. Hatujakuwa watu wa kufunga na kuomba katika jina kuu la Yesu. Laboshekaraboyanda lebabababababa yandereboshekarabojanda. Tutengeneze Bwana, tufanyie kazi Bwana, tufanye kuwa watu unaweza aminia baraka, tufanye kuwa watu unaweza aminia baraka. Oh my God, my Father, you have got no problem with blessing us. You have got no problem with lifting us, oh God. But our condition, our condition, our condition, our heart condition has hindered your will, has hindered your purpose. We come back to you, my Father. Tumerudi sasa, utufanyie kazi. Oh my God, my Father, give us the grace to handle the weight of blessing. Give us the grace, oh God, to handle the weight of blessing. Oh God, give me the stamina. Mwambie Bwana akupatie stamina so that you can handle the blessing, so that you can handle the promotion. Promotion does not come from east or west. Promotion comes from the Lord. Mwambie Bwana siku ya leo, capacity to handle the blessing, capacity to handle the blessing, capacity to handle the blessing. Laboshekaraboyanda le pa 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 yande leboshekalima yanda le mama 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 leboshekalima yanda leboshekalaboyanda lebashekalaboyanda lebashekalaboyanda. Nisamehe Bwana mahali nimekuwa nikiitisha vitu ambazo huwezi niaminia. Nitengeneze kuwa mtu ambaye unaweza aminia mega church, ambaye unaweza aminia baraka, ambaye unaweza aminia kibali, ambaye unaweza aminia baraka, katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu. Nimekugeukia Bwana ili unisaidie, ili unifanyie kazi katika jina kuu la Yesu. La ba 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 yande rebo sheka rabo yanda re ba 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 yanda rabo sheka rabo yanda. The lust of flesh, the lust of flesh, we crucify the lust of flesh, we crucify the lust of flesh in this altar. I crucify the lust of flesh in this altar. Nimekataa matunda ya mwili katika hii madhabahu, nimekataa roho ya usherati, nimekataa katika jina la Yesu matunda yote ya mwili, chochote kile Bwana ambacho hakikuletei utukufu katika hii madhabahu, ninaomba kitapikwe, ninaomba kitapikwe, ninaomba kitapikwe. Labashaka raboyanda repapapapapapapa yanda rabosheka raboyanda. Tukusalie matunda Bwana ambayo imelingana na utakatifu, tukusalie matunda Bwana ambayo imelingana na utakatifu. Labasheka raboyanda. Flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. Flesh and blood cannot inherit the kingdom of God.
Oh Jesus, we crucify every work of flesh. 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 Inua kanisa katika utakatifu Bwana. Inua kanisa katika utakatifu Bwana. Inua kanisa katika utakatifu Bwana. Inua kanisa katika kukupenda Bwana. Inua kanisa katika utakatifu Bwana. Rabo shekaraboyanda. Le pa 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 pa. Yanda rabo shekereboyanda. Le mama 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 mama. Yando robo shekalima yanda. Rebo shekaraboyanda.
Without righteousness no man shall see God. Without righteousness no man shall see God. How I pray that God, you're gonna give me grace to raise, oh God, the holy priesthood in this altar, the holy priesthood in this altar, the holy priesthood in this altar. Give me the grace, oh God. Give me the grace, oh God. In every generation ya kukosagi mapaki yako. Ninatangaza hii kanisa itakuwa mapaki ya Bwana. Ninatangaza hii madhabahu itakuwa mapaki ya Bwana. Rabo shekarabo yanda. Repa pa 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 pa. Rebo sheke rebo yande rebo shekarabo yanda. Repa pa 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 pa. Yanda rabo sheke rebo yanda. Repa pa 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 pa. Vijana wakupende, ninaomba. Wamama, wazee, vijana, watoto wakupende. Lebo shekarima yanda rabo shekarabo yanda. Repa pa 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 pa. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Baba wetu wa mbinguni, ni ombi letu. Ukituinua hatutaabudu pesa, hatutaiabudu viwango zenye unatupeleka, utabaki kuwa Mungu. Tunaomba utusaidie kama kanisa. Eneo yote sisi ndio tumesuidia, utuinue. Tunaomba utusaidie na tunaomba utuneemeshe. Tunaomba utusaidie Roho wa Bwana, na tunaomba utuneemeshe. Tunaomba utusaidie Roho wa Bwana, tupungue kabisa. Huwezi shindania mtu mwenye haujashinda. Kuna mambo ndani yetu Bwana haujatushida. Mi nataka unishinde tena kwa haraka. Ninaombea the members of this church washinde tena kwa haraka, ili Bwana ukaweze kuongezeka. Ulipomshinda Jacob, hapo ndio ulimubariki. Nimekuja kuelewa hubarikigi mtu mwenye mnabishana. Wakati umesimama, wengine wote wanaketi. Biblia inasema Yesu aliambia watu wote waketi ili wakule mkate. Kumaanisha kama tutapokea kutoka kwako, lazima tutii your instruction. Si utusaidie Roho wa Bwana, si utufanyie kazi Bwana, si uondoe Bwana chochote kile kinaweza kuwa ndani yetu, kinaweza kuwa kizuizi cha neema, kinaweza kuwa kizuizi cha neema, kinaweza kuwa kizuizi cha neema.
Ili Bwana ukatubariki kwa haraka. Pokea sifa, pokea utukufu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Amen. God bless you.